Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Mtazamaji wetu hivi sasa mara baada ya mambo yanaendelea katika mitandao ya kijamii kwa Mohamed Hussein kuweza kutoa thank you kwa mashabiki na viongozi wa Simba Sports Club kwa maana ya kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi. Tumemtafuta Malaika, maoni yake yeye ni yapi na kuondoka kwa Mohamed Hussein kutaathiri kiasi gani kwenye kikosi cha Simba Sports Club? Mbadala wake anaweza kuingia kwa haraka kwenye mfumo kwenda na ushindani ambao unahitajika kuhakikisha kwamba Simba inaweza kufanya vizuri. Malaika, watu walikumisi.
Naam, asante.
Malaika, tumemkosa Mohamed Hussein. Ameweza kuipa thank you Simba Sports Club na hivi sasa inaelezwa kwamba asilimia nyingi anakwenda ndani ya Young Africans. Nyinyi kama mashabiki na wanachama wa Simba mnalipi la kuzungumza juu ya kuondoka kwa Captain Mohamed Hussein Zimbwe Junior?
Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Una maana gani kusema?
Ni msiba kwenye Simba Sports Club. Tunaposema ni msiba tunamaanisha Junior captain ni miongoni mwa mchezaji ambaye ana msaada mkubwa sana kwenye klabu ya Simba. Sio mkubwa sana, ni msaada sana.
Atapatikana replacement wake?
Ni si kwa haraka kama tunavyofikiria. Nikuulize swali moja tu. Tumeanza kumtoa Nauma ambaye ndiye alikuwa ni mbadala wake. Sawa. Sasa je, tunamtoa ametoka tena Zimbwe kapteni Shabalala. Ina maana sasa hivi namba 3 iko MT. Alafu tunahitaji kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani ya Afrika na kuingia nusu fainali na kuingia fainali. Hii kwetu inaweza ikawa ni ndoto ya Bunuwasi. Hii kwetu inaweza ikawa ni ndoto ya Bunuwasi. Kiuhalisia, mwana Simba yoyote anayesema kwamba kuondoka kwa Shabalala sisi akisema ni sawa, huyo mwana Simba anatakiwa achunguzwe akili yake.
Maana baada inasemekana hawakuwa kwenye mipango naye msimu huu kwa sababu pale ambapo Shabalala msimu wake mkataba wake unapoelekea hatima huwa wanamuita mapema na kufanya mazungumzo, lakini ametoka na kusema ya kwamba mpaka msimu unamalizika Simba hawajapeleka ofa kwake mpaka mkataba unatamatika. Hii inaonyesha wazi ya kwamba hawakuwa na mipango naye.
Udhaifu wa viongozi wetu wa Simba Sports Club tuliokuwa nao au waliokuwa nao ndio unaleta hiyo shida, kwa sababu Junior ni miongoni mwa wachezaji bora katika timu mzima ya Simba, wakusanye wote, yani ukwambie tu, yani wakusanye wote, lakini mchezaji ambaye kwamba ana performance ya takriban misimu 8 hajawahi kushuka, ambaye ni huyo ni Zimbwe Junior. Na mimi na wana Simba wengine na Watanzania, kapteni wa Simba, lakini pia kapteni mpaka timu ya taifa
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein Junior. Sawa. Sasa leo hii viongozi wa Simba wanamwacha aondoke, na ndio maana nimesema ni msiba, tunastaajabu na tunazidi kuiona. Wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Tunaendelea kuyaona, watu wanasema viongozi wa Simba wako sawa, ni kweli.
Adim Diao yuko Bongo hapa kwa kumalizana na wafalme wa pale Kariakoo, kwa maana ya kwamba Simba Sports Club. Mnaamini ya kwamba replacement hii atakwenda kuziba pengo la Mohamed Hussein? Tunafahamu ya kwamba ni miongoni moja katika mafullback bora kabisa ambaye alikuwa akihudumu pale katika klabu ya Al Hilal Omdurman ya pale Sudani. Anakuja kwa ajili ya kujiunga na mafahali wa Kariakoo, kwa maana ya kwamba Simba Sports Club, na mkataba umetamatika na hayuko tayari kuongeza mkataba pale katika klabu ya Al Hilal, na amekuja kwa ajili ya mazungumzo na Simba. Huyu anaweza akaenda kuwafuta machozi wana Simba, kwa maana ya kwamba mbadala wa Zimbwe Junior.
Siamini na sidhani. Unajua, ni bora tungemwacha Junior Zimbwe, alafu na huyo tungemfanyia usajili angeingia. Maana yake msimu huu ulikuwa ni msimu wa yeye kumpa mechi, baadhi ya mechi ili kuona performance yake. Je, anaingia katika mfumo au ataturidhisha? Simba tunacheza kamari kubwa sana, na hii kamari hii ni kamari inaitwa ni kamari ya kausha damu.
Kamari?
Hii ni kamari ya kausha damu. Wake zetu wanateseka sana juu ya kausha damu, na Simba tunaendelea kuteseka na tutateseka.
Kausha damu ni nani sasa?
Kausha damu ni viongozi wetu wanatukausha damu.
Lakini Mohamed Hussein wanasema maji ya jioni, tayari umri umeshaenda.
Nisikilize, asilimia Asilimia wachezaji wengi wa Kiafrika, mchezaji akiwa katika performance kubwa, mfuatilie huyo umri wake ana umri gani. Sisi Afrika hatujawahi kuwa na mchezaji ambaye tu performance yake ana miaka 18.
Shule ya Mayele.
Sawa. Mayele kaingia ni performance tayari ana miaka 27. Sio wadhuri? Hata huyo Conte ambaye wamefanyaje, wamemsajili Yanga Africa ana miaka mingapi? Maana yake nini? Sisi wa Afrika 90% huwa tunaforge miaka yetu. Lakini katika mfumo wa academy ya soka yetu ya Kiafrika tofauti na nchi za wenzetu.
Unataka kunihakikishia Simba basi wamekosea kuachana na Mohamed Hussein?
Sio kuhakikishia, nasema 100% viongozi wa Simba wamekosea sana. Na hili naomba Watanzania na Simba wanielewe. Hatuna namba 3. Sio namba 3 peke yake. Hatuna namba 6. Sio namba 6 peke yake. Hatuna hata namba 4.
Hujamfuatilia semaji amesema Caicedo wa Afrika. Yule Caicedo ambaye mnamuona Chelsea, kiungo wa Chelsea, sasa ameshuka Simba Sports. Unaposema hatuna namba 6 ni kama unawaweka watu kwenye hali ya maswali, wakati ikiwa semaji ameshawahakikishia Caicedo wa Afrika anacheza Simba Sports.
Ni kweli, si nimgeze sauti yake? Maki alisema kwamba tunamleta mchezaji anaitwa Caicedo. Yule Caicedo ambaye kaisambaratisha PSG. Sawa, ndio anaingia na kitua tu alivyosema yeye kwamba bahari itainuka.
Itahamia moto.
Sawa, alafu ikiinuka bahari itasogea mpaka mji wa Morogoro. Sawa. Yaani huo mji kasoro bahari, bahari itasogea pale. Sawa, itapitia Chalinze. Huo ni msemo wake, lakini watu wanashindwa kuelewa. Ahmed Ally hana kosa. Ahmed Ally yeye ni msemaji wa klabu ya Simba Sports Club.
Kweli.
Lakini Ahmed Ally yeye ni mwajiriwa wa Simba. Tusitarajie hata siku moja Ahmed Ally anaweza kasimama akaikosoa Simba Sports Club.
Hawezi.
Hiyo haipo.
Hawezi.
Nyinyi ndugu waandishi wa habari, tusipende sana kuwasikiliza wakati mwingine hawa wasemaji wa klabu hizi mbili Simba na Yanga. Hao ndio ajira yao.
Lakini mara baada ya kusemekana Mohamed Hussein anakwenda Young Africans, Yanga wameibuka na taarifa mpya kwamba wanamtaka Kibisa Wala pale pale kutokea Kongo. Tumeona afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Al Shabani kama amekuwa akiposti posti zinazomzungumzia Elie Mpanzu, vingine vikiwa kwa mafumbo mafumbo. Inaonyesha wazi kwamba wameshasukuma ofa na Mpanzu aende akajiunge na wananchi Young Africans. Wamedhamiria kuibomoa Simba sasa.
Sio wamezamilia, na mimi naomba Simba waendelee kuibomoa kwa sababu sisi viongozi wa Simba hawana misimamo. Tunapiga makelele, tunasema Mangungu anaiangamiza Simba Sports Club.
Kila siku.
Tunapiga makelele, Twaegeni anaiangamiza Simba. Lakini bado viongozi na watu wengine ambaye hatuzingatii. Leo hii Yanga Africa huwa watanii. Huyu Conte mchezaji ambaye ametoka Sussex Fence huyu, sawa? Yule tulianza kumuona dalali yule alishamuona Na dalali alishaenda kufanya mazungumzo naye.
Mapema.
Lakini kilichotokea nini? Tumefanya mazungumzo ya mchezaji wao, engineer ule ni mwamba sana yule engineer.
Unamsifia engineer.
Engineer nisiwe mnafiki.
Anajua.
Na nisiwe mchoyo wa fadhila. Engineer bwana ni mwamba.
Na wewe ni miongoni mwa unaomsifia engineer Hersi zaidi.
Acha nimsifie, nisipomsifia sasa namsifia akiwa amekufa. Na mimi sio muumini kwa sababu mwanzo nilimuona kama ana shida, kumbe engineer ni genius. Engineer Hersi.
Engineer?
Engineer Hersi ni genius. Yaani kuitwa neno engineer, kumbe hawakukosea.
Kuitwa
engineer Hawakukosea.
Hawakukosea.
Engineer wa mpira.
Ni engineer wa soka katika Afrika hii, na anatuthibitishia na kutudhihirishia.
Unataka kuniambia ile kauli ya Haji Sunday Manara Bugatti ya kwamba Simba watachukua miaka 10 mfululizo pasina kuchukua mataji, hii itakwenda kutimia?
Na kwa mpira huu nikuulize, Kumlaza.
Itatimia.
Na ni kweli itatimia, ndugu mwandishi wa habari na Tanzania, kwa sababu za msingi.
Itatimia kwa
Mpaka dakika hii wa Simba Sports Club wachezaji ambao wamesema ni thank you wanafika takriban 9. Thank you wanaondoka na wameondoka. Hebu naomba niambie kwamba tuliosema welcome
Siri siri, kimya kimya, Simba inasajili kimya kimya.
Huu usajili wa kimya kimya ndio usajili ambao umetukosti msimu uliopita.
Sio kweli.
Msimu uliopita, kumbukeni ndugu waandishi habari, tulikuwa na slogan yetu, tulikuwa tunasema tunaijenga timu. Lakini neno kujenga timu, tulitarajia msimu huu wachezaji hao sio waondoke au sio wafukuzwe. Tulitarajia hawa wachezaji kwamba viongozi kazi yao ni kuongeza pale penye shida.
Na ndio maana wanaondoa baadhi ili kuleta pale penye shida.
Sasa tisa wote, utaondoa timu tisa wote.
Unaona, tumeondoa 9 na katika msimu uliopita tuliingiza ngapi? 11. Wamebaki wawili tu. Huoni ni shida hiyo?
Kuna shida pale.
Huoni ni shida? Maana yake hata msimu wa 2025, 2025 26 na kuhakikishia Yanga anatufunga tena mara mbili mfululizo mara tatu.
Yanga?
Na hakikishia kwa staili hii Simba baada tujenge timu, tunabomoa timu, alafu tunaleta wachezaji ambao hata kwao kwa timu ya taifa hawachezi.
Kwa maneno haya mnaoongea mnamfurahisha sasa Ally Kamwe, ni kama mnawafanya mashabiki wa Simba waendelee kudhoroteka na wananchi wanaendelea kuwa kifua mbele, kwa sababu mnaibeza timu yenu na kuwainua wananchi.
Mimi sio muumini wa kusema kila jambo ni ndio. Mimi sio mwajiriwa wa Simba Sports Club. Sawa. Ninapoiona klabu yangu ya Simba inaenda vibaya lazima niseme inaenda vibaya. Mimi malaika wa Simba, sawa, ninatumia gharama kubwa sana. Kila mechi ya Simba, mimi sina ofa kwenye klabu ya Simba. Kila mechi ya Simba mimi ninatoa fedha yangu kuhakikisha naingia uwanjani na support klabu ya Simba. Lakini bado viongozi wa Simba, sisi mashabiki na wanachama hawatuheshimu. Tumepiga makelele juu ya Mangungu. Mangungu toka ameingia huu mwaka wa 4. Klabu ya Simba hatujawahi kufanya maingizo ya wanachama wapya. Na ndio maana haya yote yanatokea. Klabu ya Simba hatuna fedha hata shilingi 100 kwenye akaunti. Ukiondoa fedha ya Mo Dewji ile ya bilioni 20, Simba hatuna fedha zidi ya kuwa na chama hewa. Kwa sababu leo hii Simba tunajivunia kuwa na fedha kwa sababu moja tu. Kwa sababu moja tu, ni kwa sababu ya wanachama, kwa ajili ya kusajili wanachama na wanachama kulipia ada ya kwa mwaka takriban ya milioni 35. Leo hii Yanga Africa wametusabia mapato. Wamesema msimu huu 24-25 msimu mzima wameingiza wanachama takriban almost 300,000. Hebu niambie 300,000 na kwa mwaka ni shilingi 36,000. Hebu niambie ikokotoe hapo.
Hela ndefu.
Almost pesa nyingi.
Hela ndefu.
Takriban ya bilioni 9 na pointi. Je, bilioni 9 Yanga Africa ukimwondoa GSM, hiyo klabu ya Yanga hawafanyi usajili?
Wanafanya usajili.
Wakutisha.
Sasa Simba Mo asiseme asiweke hela.
Wanala kujifunza kutoka kwa Engineer Hersi, mnalo kujifunza?
Yaani swala la kujifunza sio, yani kujifunza kwa jirani yako sio dhambi. Na kama jirani yako anafanya mazuri, kwani usijifunze?
Ujifunze, lazima ujifunze.
Mwende mkakae chini na engineer.
Umeona?
Mimi niombe si tukakae chini na engineer. Klabu ya Yanga, sawa, na viongozi wa Yanga, zaidi ya mambo ni mengi wamefunza kutoka kwa Simba na tumeyaona na Watanzania ni mashahidi. Lakini sasa Simba sisi sio dhambi kwenda tujifunze kwa Yanga Afrika. Sisi inatukosti hata kwenye masuala ya usajili tuna mzunguko sana. Yaani dalali akaangalia mchezaji, akishamwona mchezaji atoke pale ampigie simu ambaye ni Try Again. Try Again aseme ni ndio shilingi ngapi, shilingi kadhaa. Try Again atoke hapo aende kwa Mo. Mo ndipo asema achukue fedha ampe Try Again. Try Again achukue fedha aende kwa dalali. Huo ni mzunguko katika soko, tuna feli.
Nyingi Yanga.
Yanga Africa kiuhalisia, huyu asifie tu Yanga kiuhalisia, mfumo wao toka Engineer Hersi ameingia kwenye klabu ya Yanga ameenda kuibadilisha. Wao wana rais ambaye anaitwa Engineer Hersi, yeye ndiyo anaona jicho la wachezaji, na yeye akishamuona ndiyo anaenda kumchukua. Yeye ndiyo anapiga simu kwa GSM, anapiga simu kwa GSM, GSM ana mzunguko mwingine anamuingizia, maana yake pana option mbili tu kwa engineer na GSM
Lakini walivunja kamati ya usajili, pengine inaweza ikawa sababu ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaleta majembe bora ili kuhakikisha kwamba ule mzunguko unaweza kupungua. Wameweza kuvunja kamati ya usajili kwa katika msimu uliopita, hivi sasa imeundwa kamati nyingine ya usajili.
ya klabu ya Simba. Sasa nafikiri kwamba kila mwaka tunavunja. Kuvunja sio shida, yani hiyo ndio shida. Ndugu wa Tanzania, kinachotusumbua tu Simba bado hatuna usimamizi rafiki. Bado sisi shida yetu kubwa na kiletu kwa Mangungu. Mangungu mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho amekifanya.
Kwa hiyo sisi wana Simba mashabiki, mpaka dakika hii mimi sina kadi ya chama. Mimi nina kadi ya nani ya CRDB ambaye Simba hana faida nayo. Si mwanzo ile ni kadi, faida yake nani? Ni benki. Lakini leo hii bado Mangungu kwamba sisi tunamwambia kwa nini? Niwaeleze klabu ya Simba Sports Club, watu wanaumia, watu wanakufa kwa ajili ya Simba Sports Club. Lakini kwa staili hii mimi niwaambie kitu sawa, Simba msimu tunaenda kufa kifo cha mende.
Simba
Yaani Simba msimu huu kwa Yanga Africa tunaenda kufa kifo cha mende.
unaziona ngapi?
Nikisema watu wanaweza kaniua. Kwa usajili wa Yanga ambao wamefanya maboresho, sio usajili. Wao wamefanya maboresho. Mmoja ameanza ku drop, wamemuongeza chuma nyingine. Hiyo ndio maana klabu, hiyo ndio maana usajili.
Lakini usizungumze ikiwa bado majembe yako yale wale Caicedo wa Afrika, maji yanahama kwenda Morogoro, bado majembe hujayaona, lakini bado unazidi kuwasifia watani wako. Subiri kwanza uone majembe yanavyotambulishwa Msimbazi, ndipo ambapo utoke na kupima mzani, Malaika wa Simba.
Mimi nakwambia kauli yake. Hii kauli Ahmed Ally msemaji wetu, hii kauli sawa. Ya anasema siku mchezaji anaingia anagamisha bahari, si mchezaji anafanya siku na cross power sijui. Hii kauli zake wakati mwingine msemaji wetu apunguze. Anawachefua na kuwakela mashabiki.
Anawaambia ukweli.
Hapana. Kumbuka msimu uliopita alisema kuna forward anaingia, huyo forward ni mrefu kwa goli, ikipiga kosi wa.
Lakini si umeona zile ya mashujaa kuruka.
Sawa, mwisho wa siku tumeambulia nini? Baada hapo, na ndio maana nimesema hivi, anaongeza chumvi sana siku zote chumvi, yani kwamba mboga chumvi ikiwa nyingi hiyo mboga haiwezi kulika. Na hiyo ndio shida ambaye anaifanya Ahmed Ally kwenye mboga, anatia chumvi nyingi mno. Mwisho wa siku mimi nikwambie, huyu tutakuja kumpiga
Na mtafanyaje?
Ahmed Ally, Tutakuja kumpiga.
Mpige semaji. Mpige Ahmed Ally.
Kwa sababu hapunguze ukali wa maneno. Anatutia matumaini, lakini tukiangalia matumaini ambayo tunapewa ni sana mgonjwa ambaye yuko ICU, ambaye kwamba kila kivuta hewa duniani haiwezi atumia hewa oxygen. Simba sasa hivi tuna hali mbaya.
Nataka aseme nini sasa? Mwambieni sasa la kusema. Mwambie.
Aseme kwamba tuna mashabiki na wanachama na viongozi mbalimbali tuwe watulivu, sawa, kwamba klabu yetu na viongozi wetu wanafanya mchakato wa kuendelea kupata wachezaji ambao wenye kiwango kikubwa ili kuletea tija au faida katika msimu huu. Sawa, lakini asituambie kwamba kuna mchezaji akitua kama Kospama. Ya Kospama amjua vizuri eh. Kuna mchezaji alisema kwamba ni over nani GCR, sio GCR.
SGR.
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 Ambaye sasa tumeita Budo. Budo maana yake nini?
Kitu kifupi.
Budo ni kifupi kikwetu kule sisi Wangindo. Budo ni mtu asiko na meno. Si mwadhuri eh? Sisi wengine kusikia Budo ni mtu ambaye meno yake yote mbele hayapo, manake hana uwezo hata kutafuna nyama. Na ndio maana ni kweli amekuwa ni Budo. Yeye kila mechi akicheza aelewe anaenda wapi. Alituambia ni over nini? AGCR, sijui SCR, sijui. Anadhalilisha mradi mkubwa wa mama.
Shukrani sana Malaika wa Simba kwa maoni yako na wasaa wako, na amini watazamaji wameweza kukusikia na kukupata barabara, na wengine wanakuunga mkono, ila kuna wengine watakwenda kinyume na wewe. Nikwambie tu sisi tutakuja kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tunachukua update juu yatakayokuwa yakiendelea pale ambapo huyo Cole Palmer, huyo Caicedo wa Afrika atatambulishwa kwenye viunga vya Msimbazi, tutakuja na kusema umemuona.
Malaika, mpe mama yake engineer.
Kwa engineer mimi sio mnafiki. Engineer Hersi mwanzo nilikuwa nambeza sana, lakini bado Mungu alikuwa hajanipa maono yaliyo sahihi. Lakini mwaka huu nimeangalia, nimeona kabisa Mungu kumbe Engineer Hersi kampa kibali.
Unamfananisha na nani engineer?
Kumfananisha katika nchi hii sioni.
Uone Katika nchi hii huone wa kumfananisha.
Sioni. Sioni wa kumfananisha.
Yupo Hans Poppe, marehemu Hans Poppe.
Nani? Sasa Asa ashakuwa marehemu.
Ndio engineer wa sasa hivi.
Kwa mbali kule unamfananisha na nani?
Akule kwa mbali kwa uwezo wake, I say labda namfananisha kwamba ana uwezo kama kocha yule ambaye ni Guardiola. Yaani yeye sio kocha lakini ana uwezo wa kuona, jicho lake ni kali kama ni Guardiola, na ndio maana Guardiola anafanikiwa, lakini huyu Engineer Hersi anafanikiwa. Mimi niwaambie Watanzania na wanasimba wote, mnyonge tusimnyonge, haki yake tumpe. Engineer Hersi kwa nchi hii atatutesa sana, tutateseka sana mpaka tuseme, mpaka tuseme, Na bado, na hii ni mwanzo.
Shukrani sana. Mpaka bado hamjasema.
Msimu huu ufunguzi wa ligi, hey, sidhani kama Yanga Africa watatuacha salama.
Msipeleke timu sasa.
Ikiwezekana tutumie staili nyingine, tutumie staili nyingine, lakini tumwachie Mungu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.